Woyo. Woyo, woyo, woyo.
Hello, hello, it's almost time. Yes, time ya kukupa wewe hapo stori za kiburudani, na hii ni trending ya Rick Media. Fanya hivi, endelea kukaa na mimi alafu endelea kunipa opinions zako huko kwenye comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni binti wa Jerry, niko hapa kukupa story ambayo nimekuletea muda huu hapa, na hii si nyingine bali ni moja kati ya zile Ye dramas, yani dramas za Kanye West. This time around jamaa amemess up na tajiri ambaye akili yake pia inafanana na yeye mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri akili ya Kanye West pia imekaa sawa sasa hivi kwa namna fulani. Anyways, story ambayo Kanye West ame bring up sasa hivi kuhusiana na Elon Musk, huyu ni mmiliki wa Twitter, yani CEO wa Twitter, Elon Musk. Sasa Kanye West anasema kupitia Instagram account yake aliposti picha ambayo ina maneno imeandikwa hivi: hivi ni mimi peke yangu ambaye namuona Elon Musk ni kama Mchina hivi, yani ana Uchina nusu, yani half Chinese half South African. Hivi umewahi kuona picha zake za utotoni? Yo, this man ana mbegu ya Kichina, yani babake ni Mchina alafu mama yake ni Mwafrika, yani South Africa, yani kwamba yule Mchina alienda kwa South Africa ambaye ni model, ambaye ni mamake Elon Musk. We all know mamake Elon Musk anafanya mambo ya fashion na ni supermodel. Lakini katika hii kuandika andika kwake akamention Obama, yani kwamba samahani kwa maneno fulani ambayo nimeyatumia, lakini nina maneno pia kuhusu Obama. Sasa hii ni drama nyingine ambayo Kanye West anakuja kutuletea. Hii ni picha ambayo alikuwa ameiposti inasomeka hivyo, lakini kwa chini akawa ameandika kwenye siku ya kuzaliwa ya Jay-Z, rais ajaye wa United States Ye ametumia platform ya Mark, mmiliki wa Instagram sasa, kuuambia umma kwamba picha ya utotoni ya Elon Musk imeingia kwenye hizi drama za Balenciaga. Mwenyewe anasema Balenciaga Gate. Anasema, and I call this the theory of everything, problem solved, praise God. So after all haya yote yamefutwa, yani hii picha ya Elon Musk imefuta zile drama za Balenciaga, na anasema matatizo yamekuwa solved, kwa hiyo tuendelee kumtukuza na kumsifu Mungu, au vipi? Asa Elon Musk naye si akili yake vile vile kama Kanye West, yani hamwachagi mtu, yani anamjibu kila mtu, mshikaji wangu Elon Musk. So naye kuna mtu akawa ametweet kwamba Kanye West anaamini kwamba Elon Musk ni Mchina nusu, yani ana Uchina fulani ndani yake, lakini pia South Africa. So Elon Musk akaja kujibu hiyo tweet kwamba nimeichukua hiyo kama pongezi, yani I take that as compliment. Kanye West akai screenshot ile tweet ambayo wali tweet kwamba Kanye amesema hivi, alafu Elon Musk akaja kujibu chini, alafu yeye pia akaiposti ile aliyoicapture, alafu akaweka caption inayosomeka hivi kwamba na mimi mwenyewe nilikuwa namaanisha hiyo ni pongezi rafiki yangu, lakini sasa hivi mkono wangu mwingine uko kwa Obama. Kwa hiyo sasa hivi yani hataki beef na Elon Musk. Hakusema kwa ubaya mwenyewe anavyosema, alimaanisha kwamba anampongeza rafiki yake, lakini mkono wake sasa hivi mwingine uko kwa Obama. Nimeona comments nyingi kwenye hiyo post, nimeona watu wanamwambia jifikirie kabla ya kuposti mambo, unatakiwa uwe unasoma posti zako kabla ya kuzipublish. Vitu vingi sana. Wengine wanasema usimguse Obama wetu, yani vitu vingi sana. Ila sasa hivi ameahidi kuja na kitu kingine kuhusiana na Obama. Ni kipi? We don't know. Lakini huyo ndo Kanye West ambaye ni, oh man, Kanye West hajaacha drama. Na hii akaunti yake ilivyokuwa anaona kama atakuwa suspended kwenye Twitter sasa, ambapo Elon Musk ndo alipoingilia sasa mpaka kuanza kufikiriwa kwamba ni Mchina. Hii ni baada ya Kanye West kumposti huyu mcheza basketball Chris Paul na kusema kabla sijaondoka eneo hili acha nivunje dirisha lingine. Ni akaposti hiyo picha ya Chris Paul alafu akaandika nilimfumania huyu mwanaume na Kim, good night. So after hapo akawa suspended hiyo account yake ya Twitter, akawa anakuja kutumia huku Instagram. We don't know about Instagram kwa nini wanamwachaga Kanye, though kuna muda mwingine huwa wanamsuspend hivyo, wanamrudisha. Yani this is Kanye West and this is Ye drama. So kwenye E trending nimekuletea na naamini anakuja na drama nyingi sana. Wengine wanasema wamchunguze, lakini this is Kanye West, always yuko hivi. Kwa hiyo tumwache, labda ndio maisha ambayo anayapenda, lakini Dude is there, anachafua brand za watu and he don't care, you understand? Producer wake sasa hivi ameahirisha kufanya naye kazi, ameahirisha yani, yo, Kanye West, I don't know. This is it trending ya Rick Media. As I told you, mimi ni Bintu Jerry, Sarafina Jerry. Make sure una subscribe, lakini pia una like, una share pamoja na kucomment. God bless you. Bye bye.